Ground wanasemaje kuhusu Gafosofoso?
Ground tuko sawa, lakini tunapigwa sana kwa sababu unajua wanasema hujakuwa ukiingia sana. Unajua wanasema wewe umekuwa ukikaa uptown. Sasa ndo nilikuwa naonelea kuna karuti fulani inapigwa sana panaitwa Nyangete. Nyangete wanasema utoke hapo hivyo, wanasema Kaminji Minji ndo hapo juu. So tupige wega nini Nyangete, tuteremke barabara ya Kiangage. Kiangage tena tuongee nao vizuri, tuteremkie pale hivyo Mukoranoke. Hiyo bara hiyo ruti yote ya Mukoranoke, hapa ndo tuende ile stage ya Gathitha. Tukishapiga hiyo, mtu ni wewe.
Waambie kamtu ni gafosofoso. Gafosofoso kakiukura wanaigiza nini?
Wanaingiza ni
Ndani. Sasa mimi si utafanya hiyo mambo ya social media.
Okay.
Tuende na tunapiga haraka picha, tunarusha kwa social media na kwa magazeti.
Okay. Okay.
Tuanze na watu wa mjengo wamejengela.
Wewe tukienda make sure umeingiana na watu vizuri ili tuweze kubond. To bond.
I got you.
Vijana hoi! Hoi. Mmekuwa mkiitisha mheshimiwa, nikasema leo niweze kumleta kwa ground.
Mimi nimekuja, niko na nyinyi kwenye ground juu mimi ninawaelewa na sisi tunaelewana. Mimi ni mtoto wenyu, mumenizaa, mumenilea, mumenipea uji, mumenipea doma na mokimo, mumenipea tujugu kamugobera, mumepea bwana yangu.
Sisi kitu natufinya huku hata si mchanga, si kasi, si mawe, ni njaa.
Na lunch zitakuwa gapi?
Mbili.
Kutakuwa na Pro Lunch na Pro Lunch Max, kuonyesha mimi si mtu wa maneno tu. Naingia hapo ndani tujenge na nyinyi. Nipe gogo.
Kafosofoso mtetezi wetu.
Mtetezi wetu.
Kafosofoso mtetezi wetu.
Mtetezi wetu.
Mama tujenge. Sofoso Kafosofoso 2022.
Mtetezi wetu. Mtetezi wetu. Kafosofoso.
Jaza.
Mjazie, mjazie kijana.
Iko sawa. Irushe.
Na uweke ka hashtag mama na kazi.
Irushe. Hapa. Ili nipelekane na hiyo shota hapo.
Unachukua kadiri.
Karibu. Kabila.
Ninataka pia unaweka hashtag. Hashtag simama na kafosofoso. Kafosofoso bere. Hashtag kafosofoso ndio kusema.
Hii ni shida mheshimiwa. Ground iko sawa. Haya. Basi. Sasa iko sawa mheshimiwa. Lala na yeye hapa hivi, tupige tupicha tuzuri. Hii itauza. Hii iko sawa.
Kuonekana ninarara na wao.
Unalala na wananchi.
Ninawaelewa.
Ndio.
Usingizi yangu ni yao.
Basi.
Sijakataa.
Kama 50 juu. Twende.
Umemwekelea 50. Watu wagoma huko.
Anakuwa.
Huyu si mwesh.
Yeah.
Kafosho fosho.
Haya.
Karibu sana.
Mimi ni mtu wa nini? Wa matendo. Kama wewe naona umeshaanza, wacha hata nisioge.
Mheshimiwa. Ala.
Kama ni ufisadi, hivi ndio tutafanya ufisadi. Tutachukua ufisadi tuioche. Yeah? Mimi ni mtu wa watu.
Mimi kura yangu ni yako. Sijawahi kuona mheshimiwa hata mmoja na wale wametoka kwa hii area ati mtu anakuja kwa boma yako mpaka anakufulia nguo. Mimi kura yangu ni yako. We! Menge satokeni kujani muone mheshimiwa anatufulia nguo. Mheshimiwa anafua nguo zetu.
Mheshimiwa wa Kitedo.
Hai, mimi kura yangu na familia yangu ni yako. Yangu na familia yangu ni yako.
Mheshimiwa wa nini? Wa Kitedo.
Aki mheshimiwa, mimi nasema ni asante. Afadhali mtu anakuja kunifanyia kitu kama hii kuliko ule anakuja ananipatia sijui shilingi 50.
Anika hapa hapa mheshimiwa. Weka.
Aish.
Kweli.
Iko sawa.
Ai, madam. Asante sana. Hiyo ni ya mzee wangu usioshe. Sa mzee wangu nitachioshea. Asante sana.
Okay. Unajua sasa kwa siasa hatubagui umri, hatubagui ati ni mama ama ni mwanamke.
Kweli.
Oh, ni kwa vile ni mambo ya bedroom.
Tunasafisha, tumekuja kusafisha hii eneo kwa sababu huu ni mheshimiwa wa matendo.
Ni kwa sababu ni mambo ya bedroom ndio kidogo inakuwa iko na mushkil.
Ndio. Hajaosha kitanda, ameosha nguo. Ndio.
Lakini asante.
Na mimi hiyo ni kukuonesha mimi sibagui.
Mimi wacha nikwambie that I am single like you and every other single woman. Eh? Na mimi pia I am married. I am a married woman and I am a mother. I am a woman. I am a widower. I am a daughter. I am a son. I am a relative. Mimi pia I am you. You are me. We are together. Na sisi ndio maana sisi mnasema hii kiti si yangu.
Kweli.
Hii kiti si ya Kafochofocho.
Kweli.
Hii kiti ni ya Kafochofocho. It's yours. Kuna mwingine mwenye amekuja kwako? Tell me, niambie saa hii nijue kuna mwingine.
Hakuna mtu amekuja hapo, wewe ndo wa kwanza. Hakuna mtu hata anaweza kukanyaga kwa hii boma. Wanasema huku ni kuchafu, watakanyaga matope.
Kweli.
But mimi nakuja na mbele ya Mungu, mbele ya
Kweli.
nimekuja hapa na nikakufuria na nimetoka na mimi nimechagua nikasema hizi ni za boxer za mwanaume wako, ati sitafua boxer. Nimezitaduka. Mimi ni atheist, mimi ni pagans na mimi ni religious. 3 in 1. Kama ofa ya supermarket.
Kweli.
Kafoshofosho na aingie nini?
Mtetezi wetu mtani.
Hashtag Kafoshofosho aingie, aigizwe ndani.
Oh.
Come on.
Yeah.
Sorry.
Hiyo ni Asian.
Hasiad. Hasiad.
Asian, Asian,
Hasiad.
I'm an influencer.
Asian.
Influenza. Mimi nimeambiwa hii mambo ya influenza, nikasema haiwezi huwa Kenya yetu.
Hiyo unajua wale following ambao wako nao hao wafuasi ako na power ya kuwa convince wakuwe wako. Huyo ndio tunataka.
Let's do it.
Okay, in 1, 2, 3, let's go.
Karibu mheshimiwa.
Ah, Kafosofoso.
Maendeleo, mtetezi wetu.
Kafosofoso ni mtetezi wenyu. Na mimi nimeona hii mradi ambaye wewe unafanya, nikaona wewe unatusaidia ng'ombe zetu zina nini, zinaweza kupata dume, na hata sitaongea sana, utanisaidia na gloves.
Karibu sana mtetezi. Kabisa. Kabisa kabisa.
Ninataka pia mimi turuche nini?
Mbegu. Ndama ametoka kuzaliwa ni tutamuita Kafoshofosho.
Yeah.
Huyo utakuja kumuona na hiyo itakupata huko kwa kiti kabisa. Nashukuru sana kwa kutembea.
Ema, hiyo umenifanyisha vibaya.
Hey.
Usinifanyishe kama hiyo tena.
Na sasa jua ground inataka na sacrifice. Sasa mimi wewe ni wataka kushikilia kwa campaign and we are doing so good. Na tumeuma forward. Tukipiga Kiangage vizuri, wewe ndio unaongea huko.
Ya wanyama sifanyi tena.
Niki?
Sasa utaniambia tena niingie kwa maguruwe.
No kinya rute magũrũ ngonia. Lazima uingie kwa watu wako.
Umechukua hizo picha ziko sawa?
Niko nazo.
Na unaweka hashtag mama nini Kafochofocho Dani.
Ka hashtag Kafoshofosho. Iko sawa.
Okay.
Tugonge Kiangage, tukimaliza hapo hivyo labda ward nyingine kama moja, kwa sababu tunahitaji road show mheshimiwa, but tutapanga hiyo.
Tunaenda wapi? Kiangage.